Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi sana tunasikiliza na mambo mengi tunasikiliza hayana uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naonaga wakati tuna hata unaweza kutembea majioni, unaona watu wamejaa mahali kuna runinga imewekwa nje, wanafurika hapo ili waone news, kwa sababu saa ya kuona news imefika na hajafika nyumbani, na pia saa ya kuona news imefika na hana TV nyumbani na anataka kukua informed, kwa sababu information is power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Information is power. So utakuta watu wamejaa hapo njiani na kitu wanaangalia ni kale karuninga kamewekwa kwa hoteli ama kwa club ama whatever, kwa sababu watu wanahitajika kuwa na information. Swali langu ni ile information ambayo unapata kwa TV iko na uzima ndani yake? Tuna spend a lot of time ku seek information and it is good, lakini the difference is tunatafuta information ambayo iko na uzima ndani yake. Vile unavyopenda kuangalia information kwa TV, hivyo ndivyo unapenda kusoma neno la Mungu.
Amen.
Maana uzima unapatikana kwa neno na kwa neno peke yake, and that is final.
Yes.
Unasoma neno la Mungu mara ngapi kwa siku ama kwa wiki? Maana kuna Biblia zinakujanga hapa Sunday, alafu zitarudi hapa tena Sunday. Kuna watu tunawaonanga Sunday na tutawaona Sunday hiyo siku ingine. Hapa katikati huwa unasikiliza nini? Kwa sababu kukuwa na uzima itadetermine kile unakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukuwa na afya it is determined na unakulanga chakula gani. Unaweza kuwa kibonge lakini hauna afya kwa sababu haukulagi balanced diet. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So itakuwe wewe kuwa na kibali, itadetermine vile unasikia.